Wizara ya Mambo ya Ndani imeviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti vitendo vya kihalifu ikiwemo mauaji ya vikongwe, wahamiaji haramu, matumizi ya dawa za kulevya kwa lengo la kuvitokomeza katika jamii.
Waziri mwenye dhamana katika wizara hiyo, Mwigulu Nchemba, ametoa agizo hilo jijini Mwanza wakati akizungumza na askari wa vikosi mbalimbali vikiwemo vya jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la zimamoto pamoja na idara ya uhamiaji.
Hatuwezi tukaruhusu watu wakawa wanatumia imani za kishirikina, wanatumia vitu vya ovyo ovyo hivyo vya kuangalia macho ya mtu, vya kuangalia umri wa mtu, halafu wakaendelea kudunda. Lazima wafike kwenye mkono wa sheria na lazima wajutie vitendo vya aina hiyo, na hata watakaokuwa hawakutenda waogope kutenda tukio la aina hiyo.
Kabla ya kikao chake na vikosi hivyo, waziri huyo alipokea taarifa za hali ya usalama wa mkoa wa Mwanza kutoka kwa wakuu wa vikosi hivyo pamoja na changamoto mbalimbali zinazowakabili askari polisi zikiwemo za makazi duni.
Hali ya nyumba za askari mkoa wa Mwanza, kwa maana nyumba za askari si nzuri. Nyumba nyingi za zamani na chakavu na ni chache, hivyo kulazimisha askari wengi kuishi uraiani.
Nyumba tulizonazo tunazo 261, lakini tuna upungufu wa nyumba 324. Lakini vile vile hizo zilizopo nazo ni chakavu mno. Kwa lugha nyepesi tungeweza kusema magofu.
Kuna ukosefu wa stahiki za askari zilizopo kisheria, mfano house allowance, risk allowance, professional allowance, acting allowance.
Kutokana na changamoto hizo, Waziri Nchemba akalazimika kufanya ziara ya kwenda kujionea moja kati ya kambi za askari wa jeshi la polisi zilizopo eneo la Kigoto, kata ya Kirumba, ambapo akajionea makazi hayo, huku akiahidi kuwa serikali italitafutia ufumbuzi wa kudumu tatizo hilo.
Lazima tujenge nyumba za kwenda juu za magorofa, hizo tutazifanya kwa miradi mikubwa, lakini kwenye ngazi za mawilaya ambapo tunavyo viwanja ambazo kama plani yake si ya majengo ya ghorofa, lazima tutumie nguvu tulizonazo.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.